Ambako lazima tuzungumzie Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani wametuletea habari njema kabisa. Leo tutazungumzia kuhusiana na usalama wa chanjo. Chanjo sio kitu kigeni ambacho unaweza ukawa umekisikia leo, yawezekana umeshakisikia miaka na miaka, lakini ni miaka 48 nyuma huko tangu tuanze kupata huduma hii ya chanjo. Sasa na wewe pia mwanamichezo ambao unasikiliza Sports Headquarters, hakikisha unapata chanjo ama kuwashauri jamaa, ndugu, watoto pia wahakikishe chanjo bwana wanaipata, kuhakikisha tu afya yao inakuwa bora. Chanjo zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Mimi ni mmoja wao na chanjo ni maisha.
Sawa, lakini pia wakati huo huo tunakukumbusha tu mwanamichezo ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa kwamba katika kila kitu ambacho unakifanya unapaswa kuweka neno naweza mbele, kwa sababu kila kitu ukisema kwamba unaweza, basi unaweza ukafanikiwa pia kwa upande huo na kwa ukubwa wa aina yake pia. Kwa hiyo tukija kwenye swala zima la kina mama, kwenye swala zima la kwenda clinic, kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya kina mama washindwe kwenda kliniki mapema. Sasa katika hizo sababu bwana, tunaweza tukasema hakuna sababu ya msingi sana. Watu wanatoa tu propaganda, kuna visingizio vya hapa na pale na kushindwa kwenda kliniki mapema. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, nikwambie tu fanya utani masihara kote, lakini usifanye kwenye mambo ya msingi yanayohusiana na swala zima la afya, hasa ukiwa mjamzito. Kwa ukijihisi tu una ujauzito, unatakiwa kuwahi kliniki mapema kabisa. Na nikwambie kabisa wewe mwanaume pia ambaye unanisikiliza kwa sasa, kipindi mwenzi wako yupo katika swala zima la ujauzito, hicho ndo kipindi cha kuonesha wanaume wako. Unatakiwa kumpenda, kumjali, kuhakikisha anaenda kliniki pia mapema, na huo ndio wanaume. Kwa hiyo nikwambie tu mambo ndio hayo. Wanaume mpo?
Tupo.
Mnafanya ninachosema au mmekaa tu?
Lazimisa.
Sasa tunaweza kuwasaidia hata kwenye mazoezi.
Sawa. Umeona eh? Kwa hiyo mambo mazuri haya, yaani unapozungumzia mambo mazuri na haya pia ni mambo mazuri kabisa kwa wote ambao mnatufuatilia, na nikwambie tu yanaletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani. Maisha bora huanza kwa kusema naweza.
Nawe safi.
Kijana wetu Jonas
Kumekucha,
Emmanuel Maziko.
Emmanuel Maziko, nimeona ameanza kutoa ushuhuda kama yuko kwa Mwamposa vile.
kumekucha.
Kabisa. Maziko kufanyishwa jogging bila kutaka.
Kwamba nimetunza ujana wangu, sasa unakataa.
Anatoa ushuhuda kama yuko kwa Mwamposa vile.
Sawa, kocha Tigana amezungumza kuhusiana na Moloko na kusema kwamba yeye kwa upande wake anaona sahihi kabisa hiki ambacho kimefanyika na Moloko hakuwa anaisaidia timu.
Duka
Sasa tupate maoni tofauti, labda huenda akawa tofauti kwa upande wa kiungo mkongwe na nyota Ibrahim Masudi Maestro kuhusiana na hili ambalo amelizungumza coach Tigana. Moloko hakuwa na msaada kabisa na Young Africans.
Kwanza nilikumisi.
Asante, but Miss PR.
Mimi naweza kuwa tofauti kidogo na mwalimu Tigana kwa sababu wachezaji wa aina ya Moloko of course kwenye style yao ya uchezaji tofauti yake ni kwamba inawezekana kukuwa kuna ni mchezaji wa option namba 2 kwenye timu. Option namba 2 kwa mfano upi? Wakati Young Africans iko chini ya mwalimu Nabi Nasreddine, timu ilikuwa ina uwezo wa kucheza, lakini pia ilikuwa na yaani kucheza mpira kwenye passes, lakini pia timu ilikuwa na uwezo kwenye kukimbia sana kwenye flanks. Hiyo flair ilikuwa iko sawa. Mwalimu Nabi alikuwa akiona mambo yanakuwa bado anakuwa magumu, alikuwa na wachezaji ambao wanaweza kuwatumia kwenye flanks kuweza kupasi behind defenders, wakafanya speed kukimbia kwenda na kuweza kupiga cross. To me nasema kuna baadhi ya mechi za CAF Confederation Cup ambapo Jesus Moloko alifanya kazi nzuri sana Young Africans, alisaidia timu. Kuna kipindi ilikuwa ni moja kati ya mihimili kwenye timu na Young Africans ikafika finali na alikuwa na mchango pia mkubwa sana kwenye style yake ya uchezaji. Lakini Wilson alikuja na issue ya kwamba mwalimu anaweza akaingia timu ikabadilika kutoka katika mfumo ambao ulikuwepo ikabadilika kwenda katika mfumo mwingine. Na mimi kwenye hili nasema kwa mwalimu huwa anakuja alafu mchezaji anafanyaje? Mwalimu anaweza kuondoka, mchezaji anakuja afu akaondoka, mchezaji akafanyaje? Akabaki. Bahati mbaya sana pale mwalimu anapokuja mchezaji ambaye ni tumaini, kwa mfano kwenye siku za nyuma, alafu baada ya hapo mwalimu akashindwa, akaondoka wakati mchezaji naye ameshawahi simhitaji. Tulikaa hapa tukamzungumzia jana mwalimu Patrick Phiri Wa striker Hamisi Tambwe alikuwa ni top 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 striker, ndo mfungaji wa Simba. Mwalimu pia alipokuja akasema kwangu mimi hana nafasi, akaenda upande wa pili akaibuka kwa mfungaji bora tena kwa mara nyingine. So ni inategemea na mfumo mwalimu, ni sawa kabisa, na hata mawazo pia mwalimu Tigana of course naye pia naheshimu kwamba yeye hakuona mchango. So mimi niliona kwamba kuna mchango kwa sababu is a player ambaye unaweza kumtumia kwenye hiyo option namba mbili kwa mfano. Sasa hivi timu imeshindwa kupasiana sana, tunahitaji style fulani ya kucheza kwamba tufike sasa basi. Nadhani
The issue hapo kwenye hiyo plan ambayo anaizungumzia mkongwe ni kwamba Young Africans nafasi ambayo anacheza Moloko, Mwalimu Gamondi anatumia zaidi mafullback
Kupita lile eneo.
Yes, yani kwenye kutoa hayo mapana ya kiwanja na kucheza kama traditional winger zaidi wanacheza mafullback ambayo iko nao Kouassi Yao Attohoula anacheza ule upande wa kulia, ndo zaidi yeye anatoa hayo mapana ya kiwanja, na kwa sababu it's like anaweza akacontribute kwenye phase zote za game, ndo maana yuko pale. Ule upande wa kushoto Lomalisa, baada ya Lomalisa kuumia, Kibabage nowadays amekuwa akitumika. Umeelewa? So watu wanaocheza pale zaidi hawachezi pale, wanacheza narrow, wanasema wanacheza ndani kwenye half space, eneo ambalo Moloko hawezi contribute.
Sawa. MC Paul, labda niweke sentensi hivi. Yawezekana ni idadi ya wachezaji 12 wa kigeni inayohitajika kwenye vilabu vyetu ndio sababu ya Moloko kuondoka, la au ni uwezo wake umeshuka. Labda pengine ingekuwa ni idadi 13 au 14 angebaki.
Pengine hata katika idadi hiyo ya wachezaji 12 wa kigeni wanaoruhusiwa, mwalimu Stila angeweza kumfungulia mlango katika ile dirisha, hata kama hakuwa na mtu mbadala wa kuweza kuja kumleta, sababu wamezungumza hapa waandamizi kwa mapana makubwa sana, ni kwamba mchango wa GC Ducapel Moloko kwa aina ya uchezaji wake old fashioned winger, winger anayekimbia na chaki, amalize kwenye kibendera, amimine cross, sio winga wa kuingia ndani, staili ambayo sasa hivi imekuwa admirable ulimwenguni kote, na hata mwalimu Gamondi ndio anayehusudu winga ambaye anaweza akatembea na mpira kama mbadala ambaye anahitaji wa kuja kumbadili Augustine Okrah ni mtu ambaye anaweza kutambuka mabeki, anatembea na mpira akiingia ndani, lakini vile vile kuna kitu kingine hicho ambacho anacho kuofa Okrah kwenye kupiga.
Ambaye ni Okra.
So back to your question, GC Ducapel Moloko, mwalimu hata kama angekuwa anabakia na namba ya 12 wachezaji wa kimataifa na hakuna option ya kuleta mtu mbadala, still angeweza kuona kwamba kwa aina ya playing style yake wachezaji walio kwenye kikosi hata even ndani ya nchi hapa kwa wachezaji wazawa anaweza akapata kitu mbadala ya kile ambacho mchezaji huyu wa kimataifa anakiofa, even though ingawa mchango wake GC Ducapel Moloko kwenye nyakati zote mbili za Yanga chini ya Nabi na chini ya Gamondi umekuwepo. Utakumbuka Nabi msimu uliopita akiwa kwenye kikosi alikuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza ikiwemo kwenye mechi za hatua makundi. Nafikiri kama nitakuwa sahihi, kwenye hatua makundi alifunga goli moja hapa dhidi ya US Monastir, lakini pia kwenye raundi ya mtoano pia alifanikiwa kupata goli mojawapo, so alikuwa na magoli mawili kwenye michuano ya kimataifa. This season utakumbuka mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union away pale Mkwakwani, mechi ilikuwa locked kwa zaidi ya dakika 74, ilikuwa nyau nyau 0-0. Coastal Union wana defend with the discipline, wako very deep, very compact, eneo ambalo ungezoea kuona Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wakitamba na kupeana pasi kutengeneza mianya. Coastal Union hawakuruhusu iko kitu kifanyike, lakini mara baada ya Gamondi kumuinua kwenye benchi GC Ducapel Moloko pamoja na Clement Mzize kuingia, ile ile combo ikaingia, akamimina cross GC Ducapel Moloko, then akajitwika bwana mdogo Mzize, ikawa goli pekee la ushindi kwa Young Africans.
Ikawa
So mchango wake ulikuwepo mahali pale, na inafika mahali huko kwenye bwana mdogo Mzize tutakuja baadaye. Inafika mahali kwamba mchango wake ndani ya taasisi ulikuwa ni mdogo kumpea na hitaji la mwalimu.
Okay, sawa. Tukiangalia kwenye swala zima la Mayele na Young Africans alivyoondoka tu, wakasema mbadala wake ni Hafiz Konkoni, si ndivyo? Lakini ujio wake Young Africans haukuwa na manufaa makubwa. Sasa hivi wanaenda kumpata Joseph GG ambaye shambuliaji hili limeshatua Young Africa.
Umeliita shambuliaji.
Shambuliaji, si ndio?
Chukua nafasi hiyo sasa.
Una kitu.
Sawa. Sasa unaangalia hapo viatu vitamtosha na ni nini hasa ambacho huwa kinaangaliwa hasa kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji